Mfano wa Mlima Kenya ambao wako pale, ili aweze pengine kuangazia eneo lingine la taifa hili.
Maoni ya Mutahi Ngunyi ni sawa, na pia kila mtu ako na anakubalika kulingana na mawazo yake. Mimi hapo siwezi jibu kwa sababu mimi siandiki mawaziri. Ule mtu anaandika mawaziri ni mtu mmoja anaitwa William Ruto. Mimi yangu ni kuanza kufikiria barabara gani tunapitia. Hii ya mawaziri kuna mwenyewe na yeye sio mwenda wazimu. Na nirudie pia nikuambie, kama ingekuwa mimi Sudi, singekubali mtu yote Mount Kenya atolewe kwa kiti, kwa sababu ile kiti William Ruto anakalia kwa sasa, watu walichangia mali kubwa ni watu wa Mount Kenya. So wako na haki ya maendeleo, wako na haki ya hiyo viketi, hata kama viti ingine ikipatikana waongezewe, kwa sababu tusigange ajayo, tuseme yenye iko kwa sasa. Watu wa Mount Kenya ndio walifanya William Ruto akakuwa rais wa Kenya. So sidhani kama hiyo inawezekana. Swali lingine?
Mheshimiwa, maswali mawili. Baada ya matokeo ya Ol Kalou, una marafiki wengi ambao ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako ndani ya UDA. Haya matokeo huoni kwamba yamewapatia tumbo joto kuelekea 2027? Na kingine labda ni suala la vitu ambavyo vilipelekwa Ol Kalou. Labda wananchi wa, kwa mfano Emurua Dikirr, wanaweza kusema kwamba hawakuona serikali ikitumia mbinu sawia, kama kwa mfano kupeleka mattresses, gas cylinders, havikupelekwa.
Hapa kila siku. Haujaona nikipeana kila wiki? Wewe uonangi mtandao nikipeana hizo vitu kila wiki, wheelchair nini nini? Hiyo ni vitu ya kawaida. Hiyo ilikuwa strategy ya kila mtu vile anafanya kampeni zake. Yeah. So hiyo isiwe ati ni discussion. Unajua ninaona hapo kwa mtandao watu wengi wanauliza hizo vitu. Inategemea uwezo yenye uko naye. Huwa mimi napeana hizo vitu kila siku. Yaani nimezoea. So kwani Ol Kalou ni mpya? Ol Kalou sio mpya. Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama. Lakini walipiga kona. Na wako na haki kwa sababu hii serikali ni yao. Swali lingine?
Ile swali lingine ilikuwa ni wabunge ambao bado
Fio ndugu zangu wenye walikuwa wamesoma na chama. Mimi nataka nikuambie hawa viongozi wote ukiwaona vizuri wenye walikuwa wamesimama na sisi, najua unajua unasema wameingisha baridi tumbo joto, lakini hata hivyo hawa wako correct. Wewe nikuulize, hii ni serikali ya watu walitafuta, hii ni serikali yao walilete, so waondokee serikali wafuate ule mwendasimu wao wote. Nani ni mwendasimu kati ya hawa hii group ya kina Ichung'wah na Wamunyoro? Najua siku nyingine watajua. Unajua entitlement ni kitu mbaya sana.